This video tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera. Najua mpaka sasa kuna baadhi ya watu hawaamini katika matukio hayo, lakini Wild Zone Media tunakuletea video hizo ili uamini kama kweli matukio hayo yapo, ila tu huwezi kuyaona kwa macho. Jiandae. Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Abax Hill. Kijana huyo siku moja aliamua kwenda kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu, na inasemekana kwamba katika jumba hilo kuna mambo ya kutisha. And then akafanikiwa kunasa haya. Kijana yule alipoingia ndani ya jengo lile alianza kusikia mabomba yanaanza kujigonga, lakini matukio hayo hayakuishia hapo.
Cleaning themselves up, probably a homeless person. Oh shit. Something fell up there. Their clothes on these. What the hell is that? Don't worry guys, that's from me. I accidentally hit it. I'm trying to look at what that thing was in the basket. It's not a ghost.
Kijana yule pindi alipoingia katika jengo lile alianza kusikia kuna vitu ambavyo vinajigonga vyenyewe, mara jiwe linajiangusha lenyewe. Pindi alipoenda kuangalia ni nini hakuweza kukuta chochote, na pindi alipoingia ndani zaidi akasikia kuna mirusi inayojipiga. Alipokwenda kuangalia ni nani hakuweza kukuta mtu yeyote. Kijana yule baada ya kuposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba kijana yule amecheza video hiyo na rafiki yake, na kuna wengine wao wakasema kwamba kijana yule amefanikiwa kurekodi mizimu. Kuna kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina la It is Kitu. Kijana huyo aliposti video hii akasema kwamba CCTV kamera za hapa hospitali zilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu. Video hiyo ilifanikiwa kunasa kiumbe ambaye alikuwa anakimbia kwa spidi ya ajabu, na ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni kama mtu, lakini alikuwa haonekani vizuri. Je, kwa upande wako unahisi CCTV kamera hizo zilifanikiwa kunasa kiumbe wa aina gani huyo? Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Abdul Al-Albari. Kijana huyo anajulikana kama mwendaji wa mizimu. Siku moja ilipofika usiku wa manane, aliona aende kutembelea katika jumba ambalo linasemekana kwamba lina mizimu, then akafanikiwa kunasa hiki. Observe.
في أحد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. في أحد هنا؟
أحد هنا؟ سمعت صوت، والله شيء غريب. بسم الله، بسم الله، بسم الله. شفتوا؟ شفتوا؟ أعوذ بالله. كيف كذا؟ شفتوا؟
Kijana yule alipoingia ndani ya jengo lile alistuka sana baada ya kuona mlango unajifunga na kisha ukajifungua wenyewe. Na alipokwenda mbele zaidi akaona kulikuwa kuna kitu ambacho kimeangushwa na kiumbe hivi, lakini alipokwenda kuangalia hakuweza kukuta kiumbe chochote. Najua mpaka sasa kuna baadhi ya watu wao hawaamini kama kweli uchawi upo. Hayaja kukuta. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye ana TikTok account yake inajulikana kwa jina la Kawi Zafana. Kijana huyo siku hiyo ilikuwa ni shift yake ya usiku kwenda kulinda katika hospitali hiyo, na ndipo alipoanza kusikia matukio ya kutisha. Umesikia sauti hizo? Kijana yule alianza kusikia sauti za ajabu na zenye kutisha na alishindwa kuelewa sauti zile zinatokea wapi. Nakumbuka wakati huo ilikuwa ni usiku wa manane, na ndipo kijana yule akaona aende kuangalia zinatokea wapi, lakini cha ajabu hakuweza kukuta kitu chochote, na mpaka sasa hakuna majibu kamili yaliyoletwa kuwa sauti zile zilitokea wapi. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana ambao siku moja ilipofika usiku wa manane waliona waingie katika chumba kimoja ili wacheze mchezo wa kumuita jini. Vijana wale kitu walichokitafuta na walikipata.
Feel good. Nah, I don't. I'm getting like scratch around my face.
This is why white people die in movies, bruh.
Nah. We have black up in this bitch.
Oh my god, I just got so lightheaded.
What is that?
I just got
Corbin, don't be going through this stuff.
so lightheaded. Oh my god.
Yeah, I know. I got lightheaded as soon as I walked in here.
Yeah.
You are not welcome here.
Oh, my head's itching. I think there's lice in here.
If there's any spirits in here, leave. You are not welcome.
Why is Santa Claus locked up?
That thing's creepy.
Why, Santa, why are you locked up? It could be an object in here. Did your grandpa ever think about that?
Yeah.
Like, it could be an object. He could just burn the room. What are you doing in the closet, dude?
Oh, my back's burning.
Is it really?
Bitch, my back's burning!
Do you have scratch marks on you? I don't know.
Oh my god!
No, you're kidding.
Stop. Stop.
Get out, get out, get out, get out, get out, get out, get out.
No, get the fuck out. You have 3 scratch marks up your back.
Stop.
No, you do.
Stop, you're giving me anxiety.
Show me it.
Oh my fucking god.
Show me. You're kidding, right? You're kidding.
No.
Pindi walipokuwa wanaendelea na shughuli za kumuita jini, kijana mmoja akasema kwamba anasikia mgongoni ni kama anaungua hivi, na ndipo mmoja wao alipomfunua shati kweli wakakuta kulikuwa kuna alama za vidole ambazo zimechorwa kwenye mgongo wake. Hawakujua alama zile zimetokana na nini, lakini kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda alama zile ni za jini ambaye walikuwa wanamuita, amemwekea alama ili waamini kama kweli yupo, na kuna wengine wao wakasema kwamba zile huenda ni alama za makucha. Je, kwa upande wako unahisi alama zile zimesababishwa na nini? Hebu tuambie hapo kwenye comment.
Leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, ulikuwa na mimi Kelvin Said, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.